Wale wakaenda kubadilisha katiba, wakaipeleka moja kwa moja msajili kwenda kusajiliwa, haikurudi kwa wanachama,
Kwa haikurudi kwenye matawi.
haikurudi kwa wanachama wa Yanga. Wanachama, yani wanachama ndio wenye maamuzi, sio matawi, kwa katiba ile ambayo walioingilia wale kutaka kubadilisha.
Sasa kuna sehemu kidogo tuwekane sawa. Katiba ilirudi kwa matawi ama haikurudi, au ilienda kusajiliwa moja kwa moja bila kurudi kwa matawi wala kwa wanachama?
Yani katiba haikurudi kwa wanachama, yani kwenye mkutano haukuitishwa mkutano mkuu tena wanachama,
Haikurudi kwa okay, haukuitishwa mkutano mkuu wa wanachama, lakini je, katiba ilirudi kwa matawi au haikurudi? Hapo ndo tunataka tuweke sawa.
haikurudi, imepelekwa moja kwa moja serikalini kwenda kusajiliwa, hapo ndo ikaletwa kwenye matawi kwamba tayari ishapitishwa. Baraka tumepata serikalini, imegongwa mihuri nini kila kitu, ndivyo walivyofanya wale.
Okay. Na ilivyorudi kwenye matawi tunakubaliana kwamba matawi yanaundwa na wanachama, sio?
Mimi nikaanza kupinga, ndio maana yake
Na baada ya kwenda kusajiliwa na kurudishwa kwenye matawi, matawi yalikuwa hayana haki ya kuzungumza chochote au ikiwemo na kupinga hiyo katiba pia, kwa sababu matawi yanaundwa na wanachama.
kikatiba matawi hayana uwezo kupitisha kitu cha aina yoyote zaidi ya mkutano mkuu wa wanachama.
Okay. Sawa.
Mkutano mkuu haukuitishwa tena, imekwenda kusajiliwa kule, imetoka baraka. Mimi nikauliza aliyoipitisha nani? Mbona tukuletewa marejeo, mrejeo wa katiba tujue kuna vipengele gani na gani ambavyo vimerekebishwa. Sielewa.
Ndio.
Tunakwenda katika mfumo wa uwekezaji, ni mfumo wa soko la hisa, si ndio?
Sawa.
Tulihitaji sisi lazima katika katiba ile mwenyekiti awepo, kwa sababu mwenyekiti ndiyo mlinzi wa katiba akiwabeba wanachama wake. Yaani sisi tunachotaka kuuliza, tunamuuliza mwenyekiti wetu, bwana, mbona hapa pako hivi? Yanga haina mwenyekiti, Yanga ina rais tu moja kwa moja. Rais anaingia pande zote mbili, yule anaingia kwa tajiri, anaingia na klabu. Umeelewa? Lolote linalofanyika pale linakuwa liko sawa tu, hawezi kumpinga tajiri yake kwa sababu yeye ndo alomtoa aje huku Yanga.
Awali ulikuwa unazungumza kwamba hauna tatizo na rais wa club, lakini
Sina tatizo naye,
kadri maelezo yako yanavyokwenda ni indirectly katika njia moja au nyingine ndicho ambacho unakipinga.
sina tatizo naye.
Lakini
Kiongozi mzuri, taratibu tu za kisheria kashindwa kuzifuata, basi kaweka ubaguzi, mwanachama huyu bora, mwanachama huyu sio bora.
kwenye maelezo yako okay,
Hiyo mimi ndo nalikataa. Tuingie wote kwenye mkutano, tushiriki wote kupiga kura, tushiriki na sisi tukitaka kuchukua fomu za kuchaguliwa tuchukue. Ni haki yangu ya msingi mwanachama. Sasa ukinizuia katika haki yangu mimi, ukiniambia wewe ukaa huko nyumbani, hawa watano ndio watakuwakilisha wewe, hawa ndio watakuwa viongozi wa Yanga, hawa ndio watakuwa, haiwezekani.
Na mara ya mwisho ni muda gani tangu umejitoa kutoka kwenye tawi la Makuti, Magomeni Makuti?
Sisi hatuingii na miaka kama minne hivi,
Una miaka kama takriban 4.
minne
Kama hauko kwenye tawi, wewe ni mwanachama bado wa club kupitia namna gani?
nimejitoa kwenye tawi kuingia baada ya kuingia mfumo huu ambao mfumo mimi siukubali wa kubagua. Kujitoa kwenye tawi kwa kipindi cha katiba ile katiba, mimi ni katibu mkuu wa tawi lile.
Sawa, maana yangu halisi ni kwamba wewe kwa sasa ni mwanachama uliye hai ndani ya club.
Eh?
Maana yani swali langu ni kwamba kwa sasa wewe ni mwanachama hai wa club ama sio?
Usiniulize hilo bwana, mimi mwanachama wa Yanga Afrika na hakuna mtu wa kunitoa ndani ya Yanga. Sioni sasa hivi hela yangu ya kulipia kadi nende nikalipe wapi, na siwezi kwenda kuchukua kadi ya posta ya benki ya CRDB ya kuchukulia hela ndio iwe kadi yangu mimi. Inakwenda vile kwa mifumo maalum, tukikaa